Vitumbua, vitumbua vya mayai,
Yaani hiki kijiji ni problema. Yaani katika kijiji cha problemu ni hiki. Mwenyekiti ukimkabidhi majukumu anakula michango ya kijiji.
vitumbua jamani, vitumbua vya mayai jamani, 100 100, ukinunua vitano unapewa na nyongeza. Vitumbua vinapita jamani,
Oya,
vitumbua ukinunua
Oh.
hivi yule demu hivi naye waga anatoka naye?
vitano unaongeza viwili vya nyongeza.
Ah, kuna mshikaji aga anatokaga town na tololo, yani uko na pikipiki. Yani sijuaga ni nani yani.
Ila ni kweli mimi waga namuonaga.
Afu demu aga nishamfuatilia afu ananizingua siku nyingi huyu.
Tumbua
Anajifanyaga piskali kweli mwanangu.
Sasa huyu leo ngoja tumuonyeshe.
jamani, huu mkojo nao vipi? Vitumbua, vitumbua jamani, vitumbua, vitumbua vya mayai, vitumbua,
Unaona mkojo umembana.
vitumbua.
Oya, tuleni mwanangu, acheni uoga.
Mfano.
Acheni uoga pepe.
Afu afadhali ameacha deli pale sasa. Sasa umesikia? Kinachotakiwa tufike tuchukue deli lile.
Pia nenda kachukue deli afu utatukuta kiapa.
Oya, kwa deli ile mwanangu chafu. Chafu hapo kabla hajamaliza haja zake. Hem, chafu mwanangu, oya. Faster wewe, faster, faster.
Michango tunatoa mwenyekiti. Yaani michango ikifika kwa mwenyekiti tu, mwenyekiti anatia ndani, anahemea na familia yake. Jamani, kijiji kitaendelea kweli hivi jamani? Jamani, kweli kijiji kitaendelea kweli jamani? Michango yote ya vijiji anakula yeye. Vijana, mambo vipi?
Salama mzee.
Shikamoo.
Mama ya banana mnahondomola.
Karibu mzee.
Asante.
Karibu.
Nazungumza masuala ya mwenyekiti. Kuna njaa ya Mungu. Tangu asubuhi sila chochote mama vitumbula ama mnahondomola mavitumbula.
Karibu. Karibu mzee.
Karibu mzee.
Ila kwa kweli. Sasa mnahondomola.
Karibu sana mzee.
Asili kwa naongelea masuala ya mwenyekiti. Yaani ya Mungu na njaa mwenyekiti hafai. Yaani mwenyekiti anapewa mihela, anahemea na familia zake. Sasa hiyo sio maisha hayo. Ila kwa kweli, yaani kijiji hiki kinazorota kutokana na viongozi wana matatizo.
Ni kweli.
Baba, mbona wangai kuna haja kubwa imekubana?
Ah, kuna mtu anamwangalia.
Hamna. Nanyanyuka kusudi ishuke vizuri hapo. Maana nikitulia hivi tumbo litakuwa kubwa. Nitapata la kwako.
Yeah. Naona maana umenyanyuka, maana umekaa chini, maana umenyanyuka. Umebana na tumbo haja.
Ili kishuke vizuri.
Basi wana mwenyekiti jamani. Viongozi mara nyingi wana tabia za ajabu.
Ni kweli.
Usipofuatilia viongozi watakuwa nakula hela za wananchi mpaka basi. Wao wanajua kama wakichaguliwa tu wanakula maisha. Wakichaguliwa tu wanakula maisha.
Sasa mzee, wewe kwa sababu mkuta sisi tushaendelea, wewe endelea mzee wangu. Tunakuja sasa hivi, unajua sisi wote tunajisaidia kama vile mapacha.
Haina shida. Au sio?
Tunasaidia kwa pamoja.
Basi sawa.
Haina shida mzee.
Wale nikalie chini sasa. Wale wadangu. Haya vijana, no problem, kajisaidiani. Unajua mmeshiba, vilikuwa vingi mmeshiba.
Jamani, si nimeacha hapa deni langu la vitumbua.
Jamani, kama zali. Nilikuwa na njaa. Na bebe nangu. Hani kama zali zalina. Yaani kama zali zalina. Nilikuwa na njaa jamani. Alhamdulillah. Na kwa kweli vitumbua vitamu. Yeah, na kwa kweli. Yaani wanaopika vitumbua kia Mungu, Mungu ambariki. Tena amjalie mweke usalama salimia nzidishie baraka wa afya. Anajua.
Anajua. Nadhani hata mapishi ya kitandani yuko vizuri. Na kitumbua anapika mwanamke, kwa anapika mwanamume. Ila kwa kweli. Yeah. Karibu, karibu.
Unajua mimi nimeenda kukojoa huko nikashangaa deli la vitumbua langu limeenda wapi?
Karibu.
Kumbe mzee umechukua.
Yeah.
Asante Mungu, malizia malizia haraka nipe hela yangu.
Nimekuta vijana wanakula hapa kwa raha zao.
Haina shida. Malizia hapo nipe hela yangu mimi niende nikalale. Maana nilikuwa nawaza leo hivi vitumbua vinaishaje. Mzee unaonekana una roho nzuri sana wewe. Yaani nimezunguka kote sijauza hata kitumbua hiki.
Yeah.
Nashangaa mzee mzima deli umemaliza. Malizia hapo nipe hela yangu. Nikapumzike. Mungu mkubwa huyu.
Sasa kupe lako vipi jamani? Kwani jumba bovu limeniangukia jamani. Nini jumba bovu limeniangukia?
Hamna shida.
Kwani malize nilipe mimi? Yeye nipata wapi? Ni ya vipi? Mimi nimekuta watu wanakula. Labda nimwambie mwana Maria nitumie. Labda nimwambie mwana Maria nitumie.
Changamka unipe hela yangu mimi hapa. Usinipotezee muda bana we mzee.
Hela nipate wapi?
Asante Mungu.
Hela nipate wapi?
Nini?
Ameniambia nikupe hela ndio na mimi ninyanyuke kwanza tuelewane vizuri.
Hey.
Maana mimi nimekuja hapa nimekuta vijana wanakula vitumbua. Na hii nikakumbuka. Unaniambia maliza maliza kwani hela yangu. Hela hii nipate wapi?
Hey, mzee usinitanie.
Hey.
Mimi hapa nimehangaika kupata huu mtaji wa vitumbua. Vitumbua vyangu vilikuwa deli hapa. Kwa hiyo naomba 15,000. Usinichezee mzee.
Ye, 15,000.
Hey. Wewe mzee unijue.
15,000 gete.
15,000.
15,000 gete.
Nipe hela yangu.
Ye, ile bebe nangu. Sasa nikupe lako mimi nina hela.
Bebe nako nipe hela yangu. Mzee. Toa hela yangu.
Mwanambia nimalizie vitumbua.
Vishaisha umemaliza.
Kwa hiyo sasa
Mzee we, mzee we, mzee we, usinitanie we mzee. Unakula vitumbua tu unakula hujui watu tumehangaikaje.
sina kahela, sina kahela. Sina kahela.
Hey, sasa nisikilize mzee. Wewe si hauna hela?
Bora nisamee bure.
Una hela? Unataka nikusamee? Na umekula vitumbua deli zima limeisha.
Ye.
Sasa tunalipana.
Kivipi sasa?
Utajua tu tunalipanaje.
Mama yangu.
Twende kwangu, tutaenda kulipana chumbani kwenye kitanda changu.
Mama ya leo nabakwa leo jamani. Sasa chumbani kwako nifanyaje?
Chumbani kwangu na ole wako ukapiga kimoja we mzee, nitakuvuruga.
Ye.
Hey, twende.
Sasa mimi jamani nishazeeka naweza kupiga vitano sita kweli?
Utajua wewe, twende. Ushazeeka mzee mzima unamaliza deli zima la vitumbua.
Kwani shashiba sasa? Nikatumikie deni.
Si umeshiba.